Ulimwengu unafunguka katika familia moja ya kitajiri huko Nigeria, tukimwona baba, mama na binti yao mkubwa kwa jina la Adina. Katika sini hii Adina anawaaga wazazi wake akiwahi kuelekea kazini kusimamia kampuni ya familia, na yeye ndio kinara pale nyumbani akisimamia mambo yote kuhusu kampuni ya wazazi wake. Na upande wa pili tunakutana na Nicky mdogo wake ambaye ni kielelezo cha aibu na uzembe katika familia. Kwenye sini hii Nicky anaamshwa na simu ya shosti yake Melody anayempigia kumkumbusha kuhusu interview siku hiyo. Kizembe sana Nicky anaipokea ile simu.
Melody, kama umenipigia kunipa ubuyu, nipigie baadaye, sasa hivi bado nimelala. Nicky, acha utani, na maana umesahau kuwa siku ya leo una interview na Mr. Okoye kuhusu nafasi ya kuwa fashion model na bado umelala mpaka sasa hivi. Njoo haraka sana, Mr. Okoye anakaribia kuondoka ofisini na ninajua unaelewa ni jinsi gani tumehangaika kupata hii nafasi.
Kusikia hivyo Nicky aliruka kitandani kama amekanyaga moto.
Mama, nilijua ni kesho. Ui, nakuja hapo sasa hivi.
Nicky huyo haraka sana akawahi kujiandaa ili aiwahi ile interview. Baada ya muda kidogo tunamwona akiwa tayari huku akitafuta ufunguo zake za gari pale sebleni. Kwenye harakati za kutafuta anashangaa hazioni. Hivyo haraka akamuita binti wa kazi na kumuuliza ufunguo zilipo, lakini na yeye pia hakujua zilipo. Muda huo huo akatokea mzee mtu na kusema, "Ninazo mimi." Nicky alishangaa sana.
Baba, inakuwaje una ufunguo zangu? Naziomba kwani kuna sehemu naelekea sasa hivi.
Kwa upande wa mzee mtu katafuna ndi mtu huku akimpita na kwenda kukaa kwenye kochi bila kusema kitu. Muda huo huo pia mama mtu naye akatokea na mabango yake.
Unajua tumeanza kukuchoka na tabia zako. Angalia dada yako Adina, kila siku anajitoa sadaka kwa ajili ya kampuni ya familia hii. Wewe sasa unawaza picha na mavazi tu. Samahani mama, sina muda wa kubishana kabisa. Naomba ufunguo zangu niwahi kwenye interview muhimu.
Unasema unawahi? Ni wapi huko unapowahi kwa kuamka saa 3? Na ni kipi unachokiwahi chenye umuhimu kuliko kampuni ya familia inayokulisha? Yaani hata una aibu. Jifunze basi hata kwa dada yako Adina anayeipambania kampuni ya familia kwa jasho. Tumekupa nafasi ya kufanya kazi kwenye kampuni kubwa ya familia hii, lakini wewe unavyotaka ni kuishi maisha ya Instagram model tu.
Tafadhali baba, nimechoka kusikia habari za Adina. Sitaki kampuni yenu, sitaki kuwa mtumwa katika ofisi zenu. Mimi ni fashion model na hilo ndio chaguo langu.
Basi tafuta gari jingine la kuondokea, maana hizi ufunguo hazitoki hapa. Na kuanzia sasa akaunti yako ya benki imefungwa hadi pale utakapojitambua. Mwanadada alimaindi sana na akapanga kuwakomoa wazazi wake huku akiondoka pale na kwenda kwenye interview. Tunaporudishwa upande wa Adina, tunamwona akiwa amemaliza kazi na tayari kwa ajili ya kusepa. Kabla hajasepa pale, tunamwona mshikaji wake Sylvin akimsurprise kwa kumtembelea pale ofisini baada ya kutoka safari. Mwamba ana love kinoma na mpenzi wake, lakini mrembo hana time. Na kwenye sini hii anakataa kumkiss Mwamba kisa amepaka lipstick mdomoni akisema atamharibia makeup. I say wawili hawa hawajaonana zaidi ya wiki mbili, lakini mrembo Adina amekataa hata kumkiss tu ili kumuonesha love. Mwamba aliboreka kinoma kuona hilo tukio na ukizingatia amemiss kinoma. Hivyo alichokifanya ni kutumia njia nyingine kwa kumuomba ajumuike pamoja nyumbani ili wakayajenge. Sema hapo napo hakufua dafu, kwani Adina aliingizia kisingizio cha kazi.
Siwezi, nisamee baby. Kuna kikao natakiwa nikahudhurie, lakini nakuahidi nitakuja kesho.
Hehe, yani ni balaa kweli kweli. Kwa upande wa Nicky huku ni kashikashi balaa baada ya kuchelewa interview yake. Yaani njia nzima Nicky alikuwa akijilaumu yeye pamoja na wazazi wake kwa kumchelewesha. I say rafiki yake Melody alikuwa na kazi ya kumtuliza sio poa. Baada ya hapo hasira zote zinawaishia wazazi wake akiwalaumu kuwa wamesababisha achelewe ile interview. Katika hizo vurugu Adina naye anaingilia kati na kumsema mdogo wake.
Nilijua umeshakuwa, kumbe bado hujajitambua. Nashindwa kuelewa ni kwa nini unakataa kazi kwenye kampuni ya familia, tena ambayo inaweza kukulipa hela nyingi sana. Baba, mnamsikia kikaragosi wenu anayeingilia maongezi yasiyomuhusu? Kwa hiyo mimi ni kikaragosi? Ndiyo, kwani huoni kuwa kila kitu unachoambiwa ufanye unafanya? Unapangiwa muda wa kula, muda wa kulala, kuamka, mpaka muda wa kupumua. Na wewe hata ujishtukii kuwa hauna muda wa maisha yako.
Hajakaa sawa akala kofi.
Chunga mdomo wako binti.
Aisee, ilikuwa ni balaa huku Adina akiondoka pale na kwenda chumbani. Wazazi wake nao hawakuwa na time kabisa, huku akisepa pale na kumwacha akilaumu kuonewa baada ya kusema ukweli. Hapo kuna kazi. Basi siku iliyofuata Adina anaenda kumtembelea mpenzi wake Sylvin kama alivyomwahidi. Mwamba alifurahi sana kumuona huku mrembo akichangamsha momenti ile kwa kumwomba ajumuike naye bafuni. Kusikia vile Mwamba akashushia na wine kidogo huku akimfuata nyuma nyuma. Baada ya masako yoyoma, giza linatawala jiji la Nigeria huku tukimwona Adina chumbani kwa mpenzi wake akifanya kazi. Bidada hana muda wa kujenga mahusiano yake kabisa, kwani muda wote yupo busy na kampuni ya mzee wake. Katika moment hiyo, Mwamba anajaribu kumshawishi wale good time pamoja, lakini mwanadada anamruka na kumwambia yuko busy, huku akimwahidi kuwa atatumia dakika chache tu kuimaliza hiyo kazi. Na kama ilivyo siku zote Mwamba anamsubiri amalize. Sema alisubiri sana. Kazi aliyoambiwa itatumia dakika chache ikaishia kutumia masaa ya kutosha hadi Mwamba akapitiwa na usingizi. Na kwa upande wa mwanadada Adina alivyomaliza ile kazi alikuwa amechoka sana na akaishia kulala tu. Basi siku iliyofuata ile mida asubuhi Adina akamwaga Mwamba kuwa anaenda kazini. Alafu ukizingatia ni weekend na Mwamba alijua mpenzi wake atakuwa free ili waenjoy pamoja. Mwamba alilalamika sana kwani kila siku Adina na kazi na hana muda wa kujenga mahusiano yao.
Sylvin mpenzi, kumbuka siwezi kuweka mahusiano mbele ya kazi.
Baada Ya kusema hivyo akaondoka pale akimwambia wataonana baadaye. Mwamba alimind sana kusikia hivyo, kwani kila siku Adina anampa sababu ya kuvunja mahusiano hayo. Karibu tena katika ulimwengu wa movie. Leo nafanya recap ya movie inayoitwa Love Me Twice. Spoilers ahead, watch out and take care. Basi siku iliyofuata tunamwona Nicky akitoka mjengoni kukutana na PDG mmoja pale nje. Wawili hao wamejuana kupitia Instagram, lakini kwa kuwa Nicky ameona mshikaji ana pesa, ameamua kuruka naye. Pia ikiwa ni kama njia mojawapo ya kupata pesa baada ya wazazi wake kumfungia akaunti yake ya benki na kumnyima magari. Baada ya muda kidogo, Adina naye anatoka kuelekea kazini akikutana na babake anayemkumbusha kuhusu dili la kununua hisa katika kampuni nyingine. Mzee mtu anasisitiza sana apate hilo dili kwani ni muhimu katika kukuza kampuni yao, na anasisitiza lipambanie sana kwani lina ushindani kutoka kwa wazabuni wengine. Baada ya hapo tunamwona Adina akiongea na meneja wa kampuni hiyo na kupokea taarifa mbaya. Meneja anamwambia ameamua kuchukua ofa ya kampuni nyingine kwa sababu ya kuridhishwa na ofa yao. Yaani licha ya juhudi na upambanaji wote, Adina hakufanikiwa kulifunga hilo dili la mamilioni, na ilimkata sana moto kwani alijua hilo jambo litamkasirisha sana baba yake. Wakati Adina anajaribu kukabiliana na hiyo taarifa, muda huo huo sekretari wake anaingia ofisini na kumpa taarifa nyingine inayomshtua zaidi, na tukio zima linaonekana kwenye simu. Baada ya taarifa hiyo, Adina anarudi nyumbani na kuita jina moja tu, na jina lenyewe ni Nicky.
Nicky, hivi umechanganyikiwa sio? Kwa nini una account kwenye group la malaya?
Muda huo huo pia wazazi wakaingilia kati. Adina hakutaka hata kuongea sana, aliishia kuwaonesha simu tu, na mama mtu alishtuka kinoma kumuona mwanaye akiwa kwenye group la malaya. Kwa upande wa mzee mtu alishikwa na wenge hilo. Nicky, kwa hiyo hii ndio biashara mpya unayofanya sio? Nicky mdomo mzito kwelikweli, kwani hana jibu. Kwa upande wa rafiki yake Melody, huyo akasogea pembeni kuukwepa ule msala. Pale sebreni Nicky aliwashiwa moto sio poa, lakini hakujali kabisa maneno ya wazazi wake, huku akisepa pale na malalamiko kuwa wao ndio wamepelekea yote hayo kutokea. Yaani ni shida tupu. Basi siku iliyofuata mzee anagundua kuwa kampuni yake imepoteza mkataba wa kununua hisa za kampuni nyingine. Faza alijaa sumu kama zote huku akimwashia moto binti yake Adina kwa maneno ya kashfa.
Adina, licha ya kukupa nafasi ya umeneja kwenye kampuni yangu unaishia kuniangusha tu. Unawezaje kupoteza dili kama hilo? Nimekuamini, nimekupa nafasi na hivi ndio unavyonilipa?
Aisee, mzee mtu alilalamika sio poa. Baada ya hilo tukio tunamwona Adina akitafakari maneno ya kashfa kutoka kwa babake pale ofisini. Na katika hiyo moment mpenzi wake anaingia ofisini kumcheki kama yuko poa. Mwamba anaingia na love na affection kama yote, sema hasira za nyumbani zinamuishia yeye.
Sylvie, naomba uniache kwanza. Una shida gani? Si unaniona niko busy.
Wakati Mwamba hajakaa sawa, hapo hapo akala tusi zito ni balaa. Mwamba alipoteana sio poa akiwa hajui kinachoendelea. Sema Adina hana time kabisa. Baada ya hapo tunahamia upande wa pili tunapoona vurugu kati ya Nicky na mama mtu anayemwambia afute akaunti yake kwenye group la malaya.
Mama, nimesema sitaki. Kwanza kwa nini niifute? Unauliza sababu ya kufuta? Kwa hiyo unataka uniambie kwamba umesahau wewe ni mtoto wa nani? Au lengo lako ni kuleta aibu kwenye hii familia? Sijui mimi ni mtoto wa nani, hem nikumbushe mama. Kwani sioni kama mnaniona hivi humu ndani? Kila siku ni Adina, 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 Adina. Kwa nini usio kama Adina? Fanya hivi kama Adina. Adina kila kona.
Hajakaa sawa, mama mtu akamzaba bonge la bao kumuonesha msisitizo. Lakini Nicky alisimamia ukucha na kukataa kuifuta ile akaunti mpaka pale wazazi wake watakapomruhusu kuwa mwanamitindo. Tunaporudishwa upande wa pili tunamwona Adina akitokea nyumbani kwa Sylvie kumwomba radhi kwa mapichapicha aliyomuonesha ofisini kwake. Mwamba yuko off mood balaa, lakini alimsikiliza mpenzi wake na kumsamehe. Baada ya hapo Mwamba anapanga outing ya Mambele ili wapate muda wa pekee na mpenzi wake. Lakini Adina anasisitiza iwe ndani ya Nigeria ili asiwe mbali na shughuli za kampuni ya mzee wake. Kwa upande wa Sylvie hakulipinga hilo wazo kwani anataka kujenga penzi lao, huku akikubaliana kufanya hivyo weekend hiyo. Maongezi hayo yanavyoisha, mwanadada akasepa pale. Je, watafanikiwa kweli kupata huo muda? Manake Adina atakuwa karibu na ofisi na lolote linaweza kutokea. Basi weekend inavyofika tunamwona Adina ofisini kwake akiwa amechill huku akisubiri simu ya mpenzi wake Sylvie. Lakini muda huo huo mambo yanachanganya baada ya kupokea message ya wito wa kikao siku hiyo. Na taarifa hiyo inamshtua sio poa, akijua atalazimika kuahirisha outing. Du, outing ishaingia mchanga. Kwa upande wa pili huku Mwamba kaishamaliza kujiandaa na amepaki hadi begi tayari kwa ajili ya safari, na muda huo akiongea na dereva wake ili amfuate. Sylvie alikuwa na shangwe balaa kujua anaenda kuspendi muda wa pamoja na mpenzi wake, lakini baada ya kumpigia hivi anapokea taarifa inayomvunja moyo. Adina, umeshamaliza kujiandaa?
Tayari, lakini I'm sorry baby, siwezi kwenda out leo. Kuna mambo yameingiliana huko kazini na inapaswa niende Abuja kwenye kikao leo jioni.
Adina, unamaanisha nini? Mbona tayari nimeshalipia booking zote kuanzia tiketi za ndege mpaka sehemu ya kulala na chakula kwa siku mbili. Huoni kwamba hiyo ni gharama kubwa sana kupoteza?
I'm sorry baby, sema na kuahidi nitaweka mambo sawa huko mbeleni.
I say, ilimvunja sana moyo Mwamba. Sawa bwana, uwe na siku njema. Kila siku Mwamba anajaribu kutafuta moment ya pamoja na mpenzi wake, lakini hajawahi kufua dafu. Sasa ili mambo yasiharibike, Mwamba akaamua kumpigia Melody ambaye ni msaidizi wa kampuni yake, huku akimwomba muda wake ili waongee kama njia ya kujiliwaza na stress za mapenzi. Sylvie alikuwa tayari hata kumlipa kwa muda wake, angalau tu apate mtu wa kuongea naye katika hicho kipindi kigumu. Na muda huo wanaongea, tunamwona Nicky kwa pembeni akielekea na rafiki yake kwenye party. Na kwa kuwa Melody alikuwa na mizunguko mingi siku hiyo, akaamua kumpendekeza rafiki yake Nicky ambaye alikubali, kwani Mwamba atamlipa kwa muda wake. Basi bila kupoteza muda, tunamwona Nicky pale nyumbani kwa Sylvie. Kwenye hii scene Mwamba anamwagilia moyo kimya kimya bila kusema kitu, huku muda ukisogea.
Hivyo Nicky anamwambia.
Nipo hapa zaidi ya lisaa sasa na uongei kitu.
Mwamba naye akamjibu, sikuomba kampani ili uniambie cha kufanya au mimi kuongea. Nilimtaka mtu anayeweza kuniliwaza na haya mawazo kwa kuongea, lakini tokea ufike hapa haujaonesha kuchangamka hata kidogo. Kusikia vile, Nicky alimind na akaenda moja kwa moja kumnyang'anya Mwamba ile chupa ya wine. Kwenye harakati za kumnyang'anya ile chupa ilikuwa ni vurugu tupu mpaka ikaleta ugomvi kati yao, na ndio hapo Mwamba akaamua kumfukuza mjengoni kwake. Katika hiyo moment Nicky anajaribu kuongea naye, lakini hasira za kunyang'anywa mvinyo wake zinampelekea muumize mrembo. Hivyo kinyonge sana mwanadada akabeba vitu vyake ili asepe pale, lakini kabla hajaondoka akamwonea huruma Mwamba na akarudi kuzungumza naye, kitu kilichomfanya Mwamba afunguke na kumwambia ishu inayomsumbua. Maongezi yale yalizaa matunda na kugeuka kuwa marefu yaliyobeba dawa ya kutuliza vidonda vya Mwamba Sylvin. Na muda wote huo akiongea Sylvin na kumwambia jina la mpenzi wake anayemletea hizo shida zote. Basi baada ya hiyo weekend nzuri ya maongezi, Sylvin anaamka kichwa kikiwa chepesi kama karatasi. Na muda huo tunamwona akienda chumba cha chini kumshukuru Nicky kwa muda wake na kumtumia malipo yake kwenye akaunti ya rafiki yake Melody. Sylvin alifurahi sana kuwa na kampani ya Nicky usiku uliopita, kwani ilimsaidia kumpunguzia mawazo. Basi baada ya kazi siku hiyo, Adina anafika kumtembelea Mwamba Sylvin, na ili kumuondolea hasira za hapa na pale, anamletea na zawadi na kumwomba wayamalize chumbani. Huku sini ikibadilika na kutupeleka chumbani tunapomuona fisi akiwa amekabidhiwa bucha. Mwamba akiwa anaanza na slow touch na affection kama zote, ghafla mwanadada akapigiwa simu na mzee wake. Kupokea hivi, anaambiwa kuwa siku inayofuata wana kikao na wanatakiwa wakutane kujadiliana ajenda za kikao. I say, mambo yameingia mchanga tena. Baada ya taarifa hiyo, mwanadada akakatisha mambo ili asepe pale. Sema Mwamba akamwashia moto na kumwambia kuwa kazi zimekuwa nyingi na hawapati muda wa pamoja. I say, jibu la mwanadada lililotoka pale lilimkata moto kinoma. Kwani mwanadada alimwambia kuwa kipaumbele chake ni kampuni ya baba yake tu. Afu Adina hana nyingi kabisa huku akisepa pale. Tukio hilo liliishia kumtia stress Mwamba. Hivyo bila kupoteza muda akampigia Nicky na kumwomba waonane ili waongee. Kwa upande wa mrembo hakumwangusha kabisa akifika mjengoni kwake na kuenjoy moments nzuri pamoja na mshikaji, huku akipiga story kama zote zilizojaa vicheko vya furaha. Ni mwendo wa kuenjoy moments nzuri tu pamoja. Na baada ya kuchoka, wawili hao wakashia kitanda kimoja, ikionyesha kujengwa kwa uaminifu kati yao. Yaani ni mdogo mdogo chemistry inaanza kukua kati ya wawili hawa. Siku iliyofuata Mwamba anaamka na furaha kama zote kwa chochezi ya moments nzuri na Nicky usiku uliopita, na anachangamsha mambo kati yao kwa kumtania Nicky hiyo asubuhi kabla hajaenda kazini. Wawili hao wamefikia level ya kuaminiana sana hadi Mwamba kuona shida kumwacha mwanadada pale mjengoni. Ukiwa unatoka hiyo baadaye utaweka ufunguo pale kwenye garden na nimekutumia hela yako kwenye akaunti ya rafiki yako Melody. Anavyomaliza kuongea naye akamwaga akielekea kazini. Baada ya kazi siku hiyo Mwamba anarudi nyumbani na anashangaa kumuona Nicky bado yupo mjengoni. Sasa ili kumtoa wenge, mwanadada anamwambia ikuleta picha nzuri kwa upande wake kuondoka wakati nyumba ni chafu halafu muhusika hayupo. Na kuchangamsha moment hiyo, Nicky anamsurprise kwa kumwambia amempikia chakula kabla hajasepa, kwani alihisi atakuwa na njaa baada ya kutoka kazini. Sylvin alipagawa sana na kia Nicky kwani hajawahi kupata mambo kama hayo kutoka kwa Adina. Yaani mdogo mdogo wawili hawa wanaanza kujenga ukaribu zaidi. Basi siku iliyofuata Nicky anaenda kupiga ombea na shoga yake Melody. Katika maongezi yao Melody anashangaa kumsikia Nicky akimsifia bosi wake Sylvin na kumpa maua yake kuwa ni mtu poa sana. Kwa kusikia maneno hayo tu Melody akajua kuwa Nicky ameanza kuzama kimapenzi kwa Sylvin. Hivyo akamuuliza ili ahakikishe, lakini Nicky anamkwepa kwa kumjibu kuwa yupo na mwamba Sylvin kwa sababu ya pesa zake tu na sio kingine. Lakini ni wazi ametokea kumpenda Sylvin na Melody analiona hilo machoni kwa rafiki yake. Baada ya hapo Nicky anarudi nyumbani na kukutana na Adina anayempa ujumbe unaomvurugia siku. Adina anamtaarifu kuwa wameamua kumpa nafasi ya managing director kwenye kampuni yao. Taarifa ile hata haikumshtua Nicky kwani sio mara ya kwanza kuisikia, na kuwaza mara mbili huku akiikataa pale pale kwa kusema kuwa hataki kuwa mtumwa wa baba yake.
Adina, nimeshasema sitaki hiyo kazi mnaolazimisha kunipa ili mnigeuze mtumwa. Jiangalie Adina, baba anaendesha maisha yako yote, yaani huna hata muda wa kujenga msingi wa maisha yako wewe mwenyewe.
Hehe, hivi vyuma ni moto na maji, yaani havipatani hata kidogo. Yaani siku hadi siku wawili hao wanazidi kuwa karibu, huku mdogo mdogo Sylvin akimtoa Adina kichwani kwake. Basi siku iliyofuata Sylvin anaamshwa na simu ya mpenzi wake Adina anayemtaarifu kuwa anakuja kumtembelea pale mjengoni kwake. Kusikia hivyo Mwamba alishtuka balaa na haraka sana akamwamsha Nicky ili asepe kuepusha msala. Aisee, Mwamba alishikwa na wengi kinoma akiogopa kukamatwa na Adina. Sema kwa upande wa Nicky naye alimaindi sana kuona mchizi akimfukuza kwake. Na bila mambo mengi Nicky anaondoka pale na hasira za kufukuzwa mjengoni. Baada ya tukio hilo tunamwona Sylvin na Adina wakiyajenga kama kawaida yao. Aisee, penzi la wawili hawa ni vurugu tupu kila siku. Upande wa Nicky huku tunamwona akilalamika mbele ya Melody kwa tukio la Sylvin kumfukuza nyumbani kwake kama walikuwa hawajuani. Nicky alilaumu sana akisema licha ya moments na maongezi mazuri waliokuwa nayo, Mwamba aliishia kumfukuza kwake kama hamjui. Kusikia hivyo tu Melody akaelewa kuwa Nicky anazidi kudata kwa Sylvin. Ni mwendo wa love kudominate tu. Basi usiku unavyotawala jiji la Nigeria, tunamwona Sylvin na Adina chumbani wakijiandaa kuyajenga upya. Mwamba anaonekana kufurahi sana kupata muda na mpenzi wake, ambaye kwa muda huo alikuwa akiangalia dokumenti za ofisini kwenye simu. Sema haikuchukua hata dakika, kwani muda huo huo Adina anampigia simu meneja msaidizi ili waongee kuhusu bajeti ya kampuni baada ya kuona makosa kwenye dokumenti alizokuwa akizipitia. Oho, mambo yashaingia mchanga, na ukizingatia alikuja kwa mpenzi wake ili wayajenge, lakini inaonekana mambo yameshaenda kushoto hapo. Ndani ya muda huo sura ya Mwamba inaonyesha wazi Kuwa kaishachoshwa na mahusiano hayo. Basi siku kadhaa mbele, Sylvin anaenda kumwomba radhi Nicky kwa tukio la kumfukuza mjengoni kwake. Mwamba hakutaka kabisa kumpoteza Nicky kwani ndiye chanzo cha furaha yake na wamejenga moments na kumbukumbu nzuri pamoja. Ni wazi kusema kwa stage hiyo Sylvin ametokea kumpenda sana Nicky, na ukizingatia hajui hata kidogo kuwa Nicky na Adina ni mtu na mdogo wake, na anafanya kumfuata Nicky alipo ili waongee live, kwani mrembo alikuwa anamkwepa kuongea naye kwenye simu. Na ili kuweka mambo sawa, tunawaona wawili hao wakiongea. Katika maongezi, Mwamba anamwomba radhi kwa tukio la kumfukuza kwake huku akitaka waendeleze ukaribu waliokuwa nao. Baada ya maongezi mafupi, wawili hao wanafanikiwa kuweka mambo sawa huku wakikubaliana kuwa na muda wa pamoja kwa safari katika pembe tulivu ya jiji la Nigeria. Yaani siku hadi siku love inazidi kukua kati ya wawili hawa. Basi siku ya vacation inafika na tunamwona Sylvin na Nicky wakiwa pamoja katika hoteli ya kifahari pembezoni mwa mji, na hiyo outing ikiweka alama ya mwanzo mpya kutoka kwa marafiki hadi wapenzi. Basi Jumatatu inavyofika tunamwona Adina akiwa busy ofisini kama kawaida yake. Sema mrembo anapata mashaka baada ya kuona Sylvin hajampigia wala kumtumia meseji tokea asubuhi. Sasa kujihakikishia, anamuuliza secretary kama Mwamba alifika pale ofisini kumcheki wakati yupo busy, lakini anaambiwa Mwamba hajatokea kabisa. Ndani ya muda huo Adina alielewa wazi kuwa kuna jambo aliko sawa. Tunapohamia upande wa pili tunamwona Sylvin na Nicky wakirudi nyumbani na furaha kama zote baada ya kuwa na weekend nzuri. Ndani ya muda huo Sylvin hataki kabisa kusikia habari za Adina hata kidogo. Basi usiku unavyotawala jiji la Nigeria, Sylvin anaonekana kukosa usingizi kabisa akiishia kumwaza Nicky. Kwa upande wa mwanadada naye ni hivyo hivyo akimwaza Mwamba na vipepeo vikimjaa tumboni. Na ukizingatia ni usiku wa manane, lakini mioyo ya wapenzi hawa wawili inakataa kulala ikisukuma na shauku kubwa ya kutaka kusikia sauti ya mmoja na mwenzake. Wanapopigiana simu wanagundua kuwa wote walikuwa macho wakifikiriana, jambo linalothibitisha muungano wa dhati na wa kipekee. Maongezi yao yanajawa na maneno matamu na mahaba mazito, huku kila mmoja akimpa mwenzake amani ya utulivu wa nafsi, na hisia kali ya mioyo inatawala kwa shauku ya kuonana tena, huku wakikubaliana kukutana siku inayofuata ili kupoza kiu ya kuonana. Basi siku iliyofuata tunamwona Sylvin na Nicky wakiweka mambo official, kwani Mwamba anachagua kufunga ukurasa wake na Adina. Mwamba Sylvin hataki stress tena. Na siku iliyofuata Mwamba anaingia na ndinga kali pale mjengoni na kukutana na Nicky anayefurahi kumuona kanunua gari jipya. Ndani ya muda huo Mwamba hakuchelewa kumwambia amemnunulia mpenzi wake hilo gari kama zawadi. Kusikia hivyo Nicky alihisi wivu kidogo huku akiumia kwa mbali akihisi kuwa kamnunulia mtu mwingine. Sema anavyogeuka kusepa hivi anagundua kuwa yeye ndio mpenzi mwenyewe. I see, alifurahi huyo na akarudi kumkumbatia Mwamba kumshukuru kwa hiyo zawadi. Upande wa pili Adina anazidi kupata wasiwasi kwani Mwamba hajampigia simu wala kumtumia meseji, jambo ambalo sio kawaida yake. Oho, majanga hayo. Kuona hivyo haraka anaamua kujiongeza na kumtafuta Mwamba akimwomba waonane, lakini Mwamba anamwambia yuko bize sana na hawawezi kuonana. Kusikia hivyo tu mrembo aliumia sana akihisi mambo yameshaanza kuharibika. Upande huo ukurasa ukiwa unafungwa, upande wa pili unafunguka tukimwona Sylvin na Nicky wakienjoy penzi lao. Katika maongezi yao Nicky anafunguka kuhusu pressure ya kufanya kazi kwenye kampuni ya wazazi wake, akisema haitaki kabisa kwani ndoto yake ni kuwa mwanamitindo maarufu. Kusikia hivyo Mwamba akamwambia anajuana na moja ya fashion designer mkubwa hapo Nigeria ambaye ni Mr. Okoye, akiwa ni rafiki yake wa muda mrefu, na ndio huyo huyo ambaye Nicky alijaribu kukutana naye lakini hakufanikiwa. Sema bila mambo mengi Mwamba akamwambia atamsaidia kumuunganisha naye. Kujua ndoto yake inaenda kutimia, Nicky alifurahi sana akimshukuru mpenzi wake. Basi siku zinaenda na love inazidi kukua kati ya wawili hawa, na siku hiyo tunawaona mjengoni wa kila good time pamoja. Wapenzi hao wakiwa busy na mambo yao, ghafla Adina anafika na kuwashuhudia wawili wale wakiwa pamoja. I see, hapo ndio Nicky anagundua kuwa Adina alikuwa mpenzi wake na Sylvin. Na hiyo moment ndio inamfanya Sylvin ajue kuwa amedate na wote wawili bila kujua ni ndugu. Yaani hata kabla ya kwenda nyumbani fujo zikaanza pale pale. Sini inayofuata tunawaona wakibishana baada ya Adina kugundua Nicky kalala naye. Sema Nicky anajitetea na kusema kujua kama alikuwa ni mpenzi wake kwani Sylvin hakuwahi kumwambia jina la mpenzi wake. Walibishana sana pale ndani huku Adina akimwambia Nicky aachane na Sylvin, lakini Nicky akakataa kwa kudai bado anampenda Mwamba. Usiku huo Sylvin anajaribu kumcheki Nicky ili waongee, lakini mrembo kachanganyikiwa na hakuweza kupokea simu zake. Upande mwingine Adina anajaribu kumtafuta Mwamba kuweka mambo sawa, sema Mwamba alikuwa haokoti simu zake. Yaani Mwamba hakujua kabisa kuwa amepita na mtu na mdogo wake. Basi siku iliyofuata tunaona kikao pale mjengoni kwa Mr. Martin akijaribu kutatua hilo swala huku akimlaumu Nicky kwa kumchezea lafu dada yake. Sema ukizingatia ni ngumu sana kwa Nicky kujua kuwa Adina alikuwa anatoka na Sylvin, kwani dada mtu hakuwahi hata kufikiria kumtambulisha kwake. Wazazi wake walimforce sana mwache Sylvin, lakini Nicky alikataa akisema anampenda sana na hayuko tayari kufanya hivyo. Baada ya kufeli upande wa wazazi, siku iliyofuata kikao kinahamia meza kuu kwa shangazi mtu.
Hii ni aibu sana. Inawezekanaje mtu na mdogo wake wakalala na mwanaume mmoja? Na inakuwaje mnaingia kwenye mahusiano bila kuuliza maswali? Anti, sio mimi, kwani nilivyomkuta Sylvin alikuwa single. Ilikuwa ni mimi na yeye tu mpaka Nicky akaamua ingilie kati. Usinilaumu kwa uzembe wako Adina. Wewe ulishindwa kumtunza mpenzi wako ndio maana haya yametokea. Haya inatosha. Nicky, kwanza inakuwaje unaingia katika mahusiano bila kumuuliza maswali wakati ulikuwa unajua Sylvin alikuwa na mahusiano? Ni sawa, lakini sikujua kama alikuwa na mahusiano na Adina na sikutaka kumkumbusha machungu ya mahusiano yake. Sawa, nisikilize binti, kuanzia sasa utaachana na huyo mwanaume na kumruhusu dada yako amrudie. Na hilo halina mjadala.
Aisee, Nicky aliumia sana kuona familia yote inasimama upande wa Adina, na kwa kuwa alikuwa mwenyewe Nicky hakuwa na nguvu ya kupinga. Basi siku kadhaa mbele Nicky anakutana na Sylvin supermarket, anavyomuona tu akajaribu kumkwepa. Sema mwamba akamfuata kuongea naye akimwomba warudiane, kwani moyo wake hauna furaha, akisisitiza anampenda sana. Ni maneno matamu kusikia, lakini Nicky hawezi kushindana na Adina hata kidogo, hivyo akaondoka pale na maumivu makali ya kujua amempoteza Sylvin. Baada ya hapo tunamwona Adina akienda kuongea na Sylvin ili waweke mambo sawa. Sema mambo yalishaharibika kitambo sana, na Sylvin akamwambia, moyo wangu upo kwako tena, upo kwa Nicky. Wakati nilipokuhitaji zaidi Adina haukuwepo, ni Nicky aliyekuwa upande wangu na kuuponya. Aisee, Adina alipokea maneno hayo machungu kama kiwembe kilichoukata moyo wake, akijua wazi Sylvin hawezi kumrudia tena kwa namna yoyote. Adina aliumia sana huku akikubaliana na ule ukweli mchungu. Na baada ya hapo Adina anaenda kuongea na wazazi wake akiwalaumu kwa kumbana sana mpaka akashindwa kuishi maisha yake, na akiwakumbushia kuwa mahusiano yake na Sylvin ni ya tatu kuvunjika kwa sababu ya kuweka nguvu nyingi sana kuwafurahisha. Ndani ya muda huo Adina anachagua kuishi maisha yake bila kuendeshwa tena wala kugeuzwa mtumwa wa wazazi wake. Ni balaa kweli kweli. Basi siku iliyofuata Nicky anatua mjengoni kwa Sylvin baada ya kuweka mambo sawa na Adina, na wawili hao walipoishia ndo wanapoendelea, ikiwa ni mwisho wa filamu hii kali kabisa. Basi usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia kama ni mpya kwenye industry usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kila ninapopandisha video mpya. Na hii ni Ulimwengu wa Movie.
Hala, over and out mafamilia.